Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Maalim Kombo. Karibu katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuwezesha kuweza kupata darasa zinazohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Katika video hii nitapenda kuielezea dawa ambayo itakayosaidia matatizo yanayohusiana na wasiwasi ya nafsi. Katika video yangu ya nyuma nilielezea dalili zinazopelekea mtu kuweza kupata matatizo ya maradhi ya wasiwasi. Nilielezea kwa kina. Kama hujabahatika kuitazama hiyo video, basi iangalie video ya nyuma ili uweze kupata kuona dalili zipi zinazopelekea wasiwasi ya nafsi. Na nikaelezea nini maana ya wasiwasi ya nafsi na wasiwasi ya nafsi ni nini. Ila kwa ufupi kwamba ni ugonjwa ambao upo katika mioyo yetu, tunasumbuka nayo. Kwa hiyo leo sasa sitakuwa nikielezea wasiwasi ni nini, isipokuwa nitaelezea dawa yake. Namna gani mtu atakapokuwa ana athari hii ya wasiwasi ya nafsi, jinsi gani ambavyo anavyoweza kujitibia tatizo la wasiwasi ya nafsi. Jambo la kwanza ambalo inabidi wewe uweze kuzingatia la msingi ni kuweza kuandaa vitendea kazi, bi maana kuandaa vitu kwa ajili ya kuitengeneza hii dawa. Kuna vitu kadhaa ambavyo wewe inabidi uweze kuviandaa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho wewe unatakiwa uweze kukiandaa ni kitunguu swaumu. Andaa kitunguu swaumu. Hichi ni kitu cha kwanza kabisa ambacho wewe unatakiwa ukiandae, kitunguu swaumu. Kitu cha pili inabidi uandae na mchaichai. Andaa na mchaichai. Hichi ni kitu cha pili. Na kitu cha tatu, andaa na mdalasini wa unga. Hivi ni vitu ambavyo ni vyepesi sana kupatikanika, iwe ni mahala kokote, nchi yoyote, ni vitu vyepesi sana kuweza kupatikanika. Hivi ni vitu ambavyo inatakiwa uviandae. Cha kwanza, tafuta kitunguu swaumu. Cha pili, tafuta mchaichai, na cha tatu, tafuta mdalasini wa unga. Sasa maandalizi yake, utakapokuwa umepata kitunguu swaumu, hakikisha kwamba ukipata hichi kitunguu swaumu usikitoe kitu cha namna yoyote kile. Yaani usitoe maganda wala usitoe chochote. Chukua kitunguu saumu kama jinsi ambavyo kilivyo, kisha kisage katika blender au kitwange, lengo kiweze kupata kulainika hichi kitunguu saumu. Baada ya hapo, chukua mchaichai, chemshia pamoja na kitunguu saumu. Chukua kitunguu saumu na mchaichai, kisha baada ya hapo chemsha kwa pamoja. Na ujazo wa kuchemsha unaweza kuchukua kama maji kiasi cha lita 1 hivi. Na baada ya kuchemsha ukachukua na mdalasini wa unga ukaweka pamoja ndanimo katika hiyo dawa ambayo unayotengeneza, ukachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wako, kitu kinachofuata sasa ni kuandaa dua au kuandaa kombe. Kwa hiyo utachukua sura ambayo inaitwa Surati Nas. Utachukua Surati Nas. Baada ya kuchukua Surati Nas, ni sura ambayo kuna kipengele kimeelezea wasiwasi ya nafsi ambayo inatokana na majini mashetani. Kwa hiyo utachukua sura nzima, usichukue kipengele tu, isipokuwa utaanza mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharrin waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Utachukua sura nzima hii ambayo ni Surati Nasi, kisha itaandikwa kwa wino wa rangi nyekundu. Utaandika kwa wino wa rangi nyekundu, bi maana utaandika kwa kutumia zafarani. Baada ya kuandika hii kombe, ukisha iyeyusha unachanganya pamoja sasa na hii dawa ambayo ni mdalasini, mchaichai pamoja na kitunguu swaumu. Unachanganya hili kombe la Surati Nasi, na ukishamaliza kuchanganya kwa pamoja, baada ya hapo unahakikisha sasa unaisomea Surati Nasi mara 100. Bi maana kwamba sasa ile yale maji ambayo wewe uliokwisha ya andaa ya kombe unachanganya pamoja na dawa ambayo tayari umekwisha ichemsha, ambayo mchanganyiko wake ni mdalasini, mchaichai pamoja na kitunguu saumu. Unachanganya kwa pamoja pamoja na hili kombe lako. Ukishachanganya, unachokifanya sasa unasomea tena Surati Nasi mara 100. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas.
mara 100. Ukishamaliza kusomea mara 100, sasa utampa mgonjwa yule ambaye ana athari ya wasiwasi ya nafsi. Hapa haijalishi inatokana na majini, inatokana na kitu gani. Hii ni tiba kwa ajili ya kuweza kuondosha matatizo ya nafsi. Atatumia huyo mgonjwa atakayempa hiyo dawa, basi atatumia kunywa pamoja na kupaka kifuani. Atakuwa akipaka maeneo haya ya kifua pamoja na kunywa. Hii ni kwa ajili ya kuweza kumwondoshea wasiwasi ya nafsi mtu anayesumbuka na hili tatizo. Ni dawa ambayo ni mujarabu, ni nzuri sana katika swala la kuondosha tatizo hilo la wasiwasi ya nafsi. Mtu anakuwa ana furaha furaha, mtu anakuwa na mashaka mashaka, moyo unamuuma muuma bila sababu. Kwa hiyo hii ndiyo dawa yake na hii ndiyo tiba yake. Kwa hiyo nikaona niweze kuwaleteni hii faida ili na nyinyi muweze kupata kunufaika kupitia somo hili. Vile vile kwa wewe labda pengine, kwa sababu si wote tunafahamu kusoma, bi maana hatuwezi kuelewa. Uchukua darasa hili kisha umtafute maalim, mtafute ustadhi au mtafute sheikh, basi mwambie mimi nataka uniandikie dua hii. Akishakuandikia pia umpe utaratibu, mwambie nisomee pia. Kwa wewe ambaye unataka sasa, una mgonjwa wako labda nyumbani au mwenyewe unaumwa, tafutie sheikh akuandikie hili kombe na umpe utaratibu kwamba ukishayeyusha changanya na dawa hii, ukishachanganya basi akusomee sasa hiyo Surati Nasi. Baada ya hapo chukua dawa yako nenda kaitumie, itakupa manufaa yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya kuondosha athari ya wasiwasi ya nafsi. Nakusihi kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel hii, nakusihi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pindi utakapokuwa tukiupload video zetu katika channel yetu hii ya Dimmo TV. Na wewe kama ni mshiriki pendwa kabisa katika channel hii, basi usisahau kulike pamoja na kuacha komenti yako hapo chini ili tuweze kupata taswira na mwongozo juu ya maendeleo ya darasa zetu tunazozitoa. Vile vile na kukumbusha, nahitajia mchango wako wa hali na mali. Wewe ndo mdhamini wa kwanza kabisa katika kuiwezesha channel yetu hii ya Dimmo TV. Tunahitaji tuweze kupata production itakayotuwezesha na kuturahisishia pia katika maandalizi ya darasa zetu. Na kama vile vile unahitajia visomo vya dua, tiba na dawa za asili, waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni wako Maalim Kombo. Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.